Komanda, ukiwa mkora ulikuwa unabebaga nini?
Mimi nilikuwa nabeba bunduki.
Umesema
Mimi nilikuwa nabeba bunduki. Kisu.
Wamesema ongeza volume.
Nilikuwa nabeba kisu. Nilikuwa nabeba bunduki.
Hapana.
Hiyo ni uongo.
We mama, uvuge mdomo yako.
Yaani pastor, na wewe ni mkora.
Mimi si pasta, mimi si bishop.
Jela, ulikuwa unajiita aje?
Nilikuwa naitwa Idi Amin. Nilikuwa na rasta.
Na ukiwa jela ulijifunzaga verse gani?
Acts 28.
Inasema aje?
Inasema jichuge na uchuge wale roho ameweka kwa mikono yako. Maana watu wanaenda kanisa na hawajui maana ya huyu mtu ni nini.
Walituibia kura, tukanyamaza.
Wacha kudanganya watu.
Wakakuja tukaenda maandamano kutafuta haki. Wakakuja na watu wanavaa kofia kama ya Onyoso. Walipiga matako yetu rungu, hata sisi tulifanya venye tulifanya. Mnajua.
Nyinyi na nilikuwa nimewawarn.
Tukaogopana kidogo.
Wewe Mungu.
Wakasema waende bipartisan ngoa, but
Umesema
bipartisan ndio.
Tisha watu.
Hawa nitawakalia ngumu.
Watafute nchi ingine.
Mambo ni matatu.
Mambo ni mawili.
Umesema Mambo ni matatu.
Mambo ni mawili.
Mambo ni matatu.
Uhame Kenya.
Hatuhami.
Uende jela.
Hatuendi.
Wewe ni mshenzi sana.
Usafiri uende mbinguni.
Tuende mbinguni. Hatuendi.
Tusitishwe sisi.
Tutapiga hiyo matako yako teke. Wewe ni nani unapiga Raila Amolo Odinga?
Shenzi sana. Tusitishwe.
Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi.
Hata kuambia Wakenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya Atwoli.
Wewe ni mshenzi sana.
Sema wengine shenzi sana.
Tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii.
Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye.
What is he saying?
Usiniulize. Wamesema ongeza volume.
Wewe mjinga sana.
Nasema wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye.
Wapelekwe Kamkunji wanyongwe, ndio wanaharibu uchumi wa Kenya.
Wewe mjinga sana.
Kuja believe ya kwamba he's the president. Why do you want us to live in denial?
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Wewe ni mshenzi sana.
Yeye ndio shenzi sana yeye.
What he has eaten nobody knows. Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe.
Na wewe Ng'ang'a, uko na watoto kweli?
Mimi niko na watoto, wengine ni wazee kabisa, wengine wamezaa, mimi ni mjukuu. Ingine
Ni babu.
Mimi ni babu wa watoto wengi sana, babu.
Uko na watoto wapi na wapi?
Wako Kirinyaga, wengine wako Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine hapa Nakuru.
Na Kisumu?
Kisumu sina namba mzuri sana, sikuwa nimepata Kisumu, labda moja moja ile alikaa Mombasa.
Komanda, ni wapi ulitega mayai sana?
Ukambani nimemwaga mayai. Ukambani. Oh, my friend, Ukambani mimi nilitega mayai kabisa.
Raila eti Wakenya wanasema aje ungekuwa rais wetu?
Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojelea sisi.
Na wakipatana na wajaka kwa street.
Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, simama, serikali bado inakojoa.
Ama ndio maana sijaisikia mtoto akiitwa Raila.
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Shenzi sana.
Atwoli nawe na kutusi.
What are you saying? Shenzi sana.
Profesa Tebu, ni describe Atwoli.
Kijana fupi amenona round. Huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
Kwa lugha yenu utamuita aje?
Malmaluas.
Shenzi sana.
Mpaka mosho na ziezi pita. Constantly namba moja John na goro aziezi isha. Roba Rijo Goro Dwali.
Umesikia baba? Mambo matatu ni magani ulisikia?
Uhame Kenya. Uhame Kenya. Niweke wewe jela au uende mbinguni. Kama mtu kama mimi nihame Kenya niende wapi?
Unafaa uhame Kenya.
Shenzi sana. Mimi nihame Kenya niende wapi?
Sijui, ama unataka kwenda jela?
Kupeleka mtu jela kwanza mpaka uchunguzi ifanyike, ipelekwe mahakamani, kama iridhike kwamba jamaa kumbe ana hatia, ana makosa, ndio mahakama iamue kupeleka wewe jela.
Naona Zakayo akikupeleka mbinguni.
Sasa wewe ndiye Mungu ambaye atapeleka watu mbinguni.
Nyinyi
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Ala, kwani unataka Kenya inakaa aje?
Nataka Kenya ambayo inatawaliwa kwa njia ya kidemokrasia. Sisi hatutaki kurudisha Kenya kule tulitoka. Serikali yenyewe inafuata sheria. Kama mtu amefanya makosa anashtakiwa, alafu yeye vilevile anajitetea, kisha akipatikana ana makosa anapewa hukumu na mahakama.
Bwana sisi Ruto, tumechoka na maisha yako.
Hapana. No.
Na Baba Raila Odinga, Baba Raila Odinga, usijaribu kufanya handshake na Ruto.
It is true. Anaongea ukweli.
Mwambie baba, mimi sina makosa, nalaumiwa bure.
Baba Raila Odinga, usijaribu. Usijaribu. Usithubutu. Ukithubutu wewe baba wewe. Ukithubutu wewe.
Mambo ya pombe upunguze ama uache.
Tunakufa njaa huku nje. Alafu uende usalimiane na Ruto mfanye kazi. Tutakukujia sisi wenyewe.
Wewe mjinga sana.
Sasa itakuwa maandamano ati mavitu kushuka, itakuwa maandamano ya handshake.
Enda mbali sana wewe mjinga.
Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Tumekataa. Jua watu wamekuzoea. Tumekataa wewe ukienda handshake. Labda ufanye kazi ukiwa Tanzania. Fungua ofisi Tanzania. Mnaibia baba, mnasema ni mtu wa handshake. Raundi hii mtauma huu. Hakuna handshake, no retreat, no surrender.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ruto, nataka nikwambie, weka cabbage ikuwe juu, weka waru ikuwe juu, mchele ikuwe juu, chakula yote ya Mkikuyu pandisha. Utakule chakula yake. Wakikuyu aliumbiwa waru na mchele na cabbage, Mluya ugali na kuku, Mjaluo ugali na samaki. Kila mtu akule chakula yake. Wakikuyu nyinyi ndio mmefanya ugali yetu ikapanda. Nataka niambie viongozi wa Nyanza, samaki zikitolewa pale Lake Victoria zinakuja huku. Fungeni hiyo barabara. Kila mtu akague mali yake kwa kaunti yake. Kila mtu akague mali yake kwa kaunti yake. Kila mtu achague mali yake kwa kaunti yake. Hakuna venye bahari na kuwa Nyanza na matajiri wa makaa Central ati ndio wanajua samaki mzuri. Kwani hao ndio wanalisha hiyo samaki? Walishe waru zao huko. Waru ya Mkikuyu naonanga nani anakagua? Ushasikia factory ya waru iko Western ama iko Nyanza? Viongozi wa Nyanza wote, samaki ikitolewa, tengenezeni kampuni yenu hapo. Kama sio hivyo, hizo samaki zisifuliwe, zikae hapo ndani. Thank you very much.
What is he saying?
What a music.
Hajawahi, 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 hajawahi shindwa.